Breaking news, news reaching my desk in a couple of hours is that Zakayo has been arrested. Zakayo has been finally arrested after he swindled a woman called Angel 1.3 million Kenyan shillings. Yeah, it is Messi in Kisiland. Jesus Christ of Nazareth.
Wakenya, nauliza, if you can help, just help. Kama uko na usaidizi yeyote, just hit my inbox. I need your help. My life hayuko sawa. Hello my good people, ni Zakayo tena, nimerudi hapa. Kuna wale wenye wanauliza, "Zakayo, this week hatuja kuona ukipiga kazi," because I normally post every day. What I can say, my life is in danger na maisha yangu iko in danger, guys. Nimeona this thing, wacha niongee, at least people wajue outside here. My life is in danger because of one, two or three, of which I'm going to explain here. This year mambo imekuwa mingi. This year mambo imekuwa ijakuwa sawa kwangu, but we just hope kila kitu itakuwa sawa. So mliona after the breakup nini nini, mambo ilikuwa mingi, so inbox zilikuwa mingi. There is some people wenye walikuja kusema, "Can I take that chance ya kukaa girlfriend ama that person akuwa na kudeserve?" We decided because mtu hawezi kaa hivyo. Inbox, mwenye alini inbox, I gave one chance to one lady mwenye aliniambia ako na job, mama yake ni principal one of the schools of which I'm not going to mention, the big school in Kenya, one of the biggest school in Kenya, national school. So guys, my life vile tunaongea saa hii, I'm in danger, natafutwa vibaya sana. There is some people who are going to say, "Zakayo, hiyo ni uongo. Zakayo, hiyo ni comedy, hiyo ni clout chase." But honestly, it's not about comedy. If you can help, please, please just help me. Kama unaweza nipea advice, just advise me. The lady alikuwa anakuja kwangu weekends, sometimes anakuanga na spare part ya key yangu. One day nikakuja nikapata amenisurprise na fridge and meko and one two, na alitumia msee wangu fulani hapo, best yangu wa bike. Mimi nikasema anyway, kama you felt to support me na uko na job na you have your own money, it's okay, you can support me. Pia because my friends pia waliturn kukuwa marafiki wake. One of my friends anaitwa Mojeje, anaweza text Mojeje amuulize, "Umekula nini?" Mojeje amwambie like, "Sijakula, thanks, hii wiki haijakuwa sawa." You find ashamwekea 10K. So tumepusha na lady like one month, kafika last 2 weeks back tuka break up na dem. Dem akanitext akaniambia, "Because unakuanga so busy, this thing haiwezi work." Nikamwambia, "Because ni wewe ulikuja inbox yangu na kama umeamua kuondoka, it's okay." Akatoka in my life. But last week, yenye imekuwa on Thursday, nimesikia one or two friends of mine wamekamatwa, na ukishikwa hujui seli yenye unachukua, haujui unachukuliwa sel gani. Nikapata text from the lady akaniambia, "Sahi bro, unatafutwa vibaya sana." Trying to ask why natafutwa na DCI ama maaskari, why they are looking for me. Nikasikia the lady alikuwa ameibia mama yake ambaye ni principal 1.3 million from the house zenye zilikuwa cash money. Hizo ndo alikuwa anatumia kupea watu na hizo ndo alikuwa anatumia kupea like my friends na mimi mwenyewe.
So saa hii nimepata vitisho mingi sana. My shop, I think nilifungua my shop last year before hata to break up na the first relationship. My house, after ex wangu ameenda na everything, I tried my best nika furnish my house. Saa hii napokea vitisho that tumekuja kwa nyumba yako hatujapata the ninis kwa nyumba. The moment you are going to step to Nairobi, Zakayo, I promise you naenda kushikwa. Sa nauliza, hakuna mahali penye tumeforce mtu ama hakuna mahali niliambia mtu go and take the money give me. Ni mtu alisema because we are in a relationship and I feel to support you na niko na my own job. Mtu huwezi jua ameiba pesa. My car yenye nimenunua some weeks back pia wanataka kuichukua from me. Where they want to arrest me wanichukue, I don't know. But I'm looking for an advice, I'm looking for an help. Kama unaweza saidia, you can help. Kuna wale wenye wanaweza sema ni mchezo, I'm clout chasing. Kama na clout chase, it's okay. But I really need an help because msichana alikuja in our life akasema ako na job, ako above 18. It's simply because mama yake ni principal, she want to threaten us. There is some things zenye ni zimesimama. I have some advertisements zenye nafaa ku work on, sijawahi work on. There is some videos I need to shoot, siwezi shoot because threatens ni mingi. Wakenya, nauliza, if you can help, just help. Kama uko na usaidizi yeyote, just hit my inbox. I need your help. My life hayuko sawa. Maisha yangu mtu ni kujibonga, na hiyo ndo kujibonga yenye nimejibonga, because sina lawyer, sina wakili. I don't know where to start from. I don't know where, sijui kabisa. Thank you so much kwa wenye mmenisupport Zakayo family, nashukuru sana. Na appreciate, keep on supporting me, keep on praying for me. Thank you so much.